Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
Ninachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa mara nyingine kwa ujio wenu katika chama chetu ili tuweze kuzungumza nanyi katika jambo ambalo baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa wakituuliza sana mmoja mmoja, na sasa tukaona kwamba ni busara tulizungumze kwa pamoja ili basi tupate uelewa wa pamoja. Kwa hiyo karibuni sana. Hoja ambayo tunataka kuzungumza ni hii ambayo iko katika jamii, tozo. Jambo hili limezungumzwa sana na watu wote na jamii yote, wanasiasa, wasio wanasiasa, kwa sababu ni jambo ambalo linaigusa jamii, linamgusa kila mtumiaji wa miamala ya simu, linamgusa kila mtumiaji wa miamala ya kibenki. Kwa hiyo ni jambo la kitaifa, si jambo ambalo sisi wanasiasa au sisi ambao tumepata nafasi ya kuisemea jamii basi tukaliona ni jambo la kupita tu. Ndio maana tumewaita ili tuweke msimamo wetu kuhusu jambo hili. Ndugu wanahabari, kama mnavyojua, mjadala wa tozo umechukua nafasi kubwa sana kwa sasa katika nchi yetu, na hii hali imejitokeza kwa sababu kila mwananchi anaguswa, kila anayetumia simu anaguswa, kila anayeweka fedha benki anaguswa. Kwa hiyo limekata cross, hakuna ambaye halimgusi, na kuna wanaoguswa zaidi. Kwa mfano wafanyakazi. Mfanyakazi akishakatwa pei kwenye mshahara wake, mshahara ukiingia benki, akitaka kuutoa anakumbana na makato. Akiutuma au kwa mkewe au mumewe au mtoto anakumbana na makato. Kwa hiyo ni jambo linaloumiza, na ndio maana limezua sintofahamu ya hali ya juu sana katika jamii, manake inapunguza kipato cha watu. Kwa sababu hiyo, NCCR Mageuzi kama chama makini cha siasa tumeona tuna wajibu, hatuwezi kukaa kimya. Wananchi wanalalamika, wananchi wanatoa maoni yao, alafu sisi kama taasisi inayosemea wananchi tukae kimya, kwa sababu ndani ya wananchi pia tuna wanachama wetu. Ni vizuri tukaeleza na tukaweka msimamo wetu, taifa lijue, lakini vile vile kwa ajili ya mustakabali wa siasa za nchi yetu. Pamoja na kuumiza, tunafahamu kwamba serikali hata na bunge ilibuni chanzo hiki cha kupata mapato kwa sababu ya dhamira ya kuangalia namna ambavyo inaweza ikapata fedha kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Serikali kwa vyovyote ilifikiria kwamba hii inaweza ikawa ni moja kati ya vyanzo, yani ilichukulia kama ni maoteo ya kuweza kupata fedha ili kuingiza katika mipango ya maendeleo ya nchi, katika miradi mbalimbali kama tunavyoelezwa katika vituo vya afya na miradi mingine. Kwa hiyo kimsingi kabisa ni kwamba dhamira ilikuwa hiyo. Lakini pamoja na dhamira njema hiyo imeleta sintofahamu. Na mimi nimekuwa mbunge, si mara ya kwanza serikali inaweza ikaleta maoteo alafu yasifanye vizuri. Sio mara ya kwanza. Ukipitia bajeti zilizotangulia na kadhalika, au taarifa za mapato ya serikali katika bajeti, utaona serikali ilikuwa inategemea ipate kodi kiasi fulani kwenye chanzo fulani, lakini hiyo kodi isije kama ilivyokuwa imefikiriwa na wachumi. Sasa na hili la tozo, pamoja na kwamba serikali ilikuwa na dhamira hiyo, lakini ukiangalia mpaka sasa hivi athari zimekuwa kubwa. Ukiangalia mitandao kwa mfano ya simu, watumiaji wa simu, kuna waliopunguza matumizi, kuna walioacha kabisa kutumia baadhi ya laini za simu, na hii ni hatari. Tukienda mbali zaidi, tutafikia mahali hata kwenye mabenki watu wataacha kutumia benki, wataanza kuweka fedha mchangoni na mambo kama hayo. Wakati tulishavuka sana, tulishakwenda kidigitali katika mambo mengi, na hivyo kurahisisha maisha. Mtu ulikuwa unachukua simu yako unafanya shughuli zako za kibenki katika simu bila matatizo yoyote. Lakini sasa lazima tuangalie faida na hasara. Mimi kwa maoni yangu na maoni ya chama changu, sasa hivi inawezekana hasara ikawa ni kubwa, kwa sababu kwa utaratibu wa cash budget kwa mfano, serikali inategemea kukusanya ili itumie. Sasa kama watu wakishusha matumizi ya simu, tafsiri yake ni kwamba kule ambako serikali ilikusudia kuelekeza hizi fedha na ikaweka katika bajeti, lazima bajeti itaathirika. Kwa hivyo ndugu zangu, serikali haina jinsi zaidi ya kusikiliza kilio cha wananchi. Na kama nilivyosema, hata sisi viongozi wa siasa lazima tuangalie namna ya kuweza kwa pamoja kuratibu kilio cha wananchi na kuishauri serikali. Haina tija kulalamika tu katika mitandao, kulalamika katika vyombo vya habari haisaidii. Sasa serikali ilikuwa na kusudio hilo, lakini lile kusudio halijakwenda ilivyotakiwa. Sasa sisi kukaa kuendelea kulialia haisaidii, au kwenda mahakamani dhidi ya serikali vile vile haisaidii. Hoja ni kwamba lazima tuishauri serikali kwa pamoja. Sasa tumejikwaa hapa au hapa ambapo tulikusudia kwenda, sio rahisi kufika, tutumie utaratibu mwingine. Ndugu wanahabari, tarehe 1 mwezi huu wa 9, siku ya Alhamisi, waziri wa fedha alikuwa na mkutano kama huu wa waandishi wa habari Dodoma. Mimi na wenzangu tulistakabadhi mambo mawili muhimu sana tuliyanukuu, na hayo nitayazungumza kwa kirefu kidogo. Jambo la kwanza, waziri aliweka, baada ya kueleza jinsi ambavyo tozo zimefanya na kadhalika na kadhalika, lakini jambo la kwanza waziri alisema anawaomba Watanzania, taasisi na vikundi mbalimbali vya jamii kutoa maoni na mapendekezo ya namna bora ya urekebishwaji wa hili swala. Na alitoa mwito kwa yeyote mwenye maoni amfikie binafsi, aifikie wizara yake kama ni watendaji, aandike na vitu kama hivyo.
Jambo la pili, waziri alisema, na hili kwangu ndio la muhimu zaidi, sababu mnajua miswada yote ya serikali, hili swala la tozo limetokana na sheria na sheria ya bunge katika finance bill. Mnajua bajeti ikishapitishwa, kinachofuata ni mswada wa sheria ya fedha, ili sasa yale mapendekezo, yale maoteo yaweze kuingizwa kwenye sheria, sheria mbalimbali zirekebishwe kuweza kubeba sasa lile kusudio la serikali la kutoza kodi katika maeneo mbalimbali, finance bill. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa waziri wa fedha, na ndugu zangu wanahabari, hili alizungumzwi sana. Baada ya waziri kuzungumza, watu walichukua baadhi ya kauli za waziri wakakimbia nazo, lakini wakaliacha hili. Sasa sisi NCCR hapa tunataka tusimame hapa. Waziri alisema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameielekeza Wizara ya Fedha kupitia upya tozo hizi kwa kuzingatia kilio cha wananchi. Ngoja nirudie, maana hili halisikiki sana, halisikiki sana. Jana niliona taasisi fulani ya kijamii ilikwenda mahakamani dhidi ya serikali kuhusu hizi tozo. Alafu nilisoma kwenye mtandao baadhi ya watu wanasema rais hiki kilio ni kana kwamba hakijamfikia. Lakini tarehe 1 siku ya Alhamisi nilimsikia mimi waziri akisema, na nyinyi waandishi wa habari bila shaka mlikuwepo mnafahamu, kwamba rais ameagiza Wizara ya Fedha kupitia upya tozo hizi kwa kuzingatia kilio cha wananchi. Hiyo ina maana kwamba rais amesikia na amechukua hatua. Sasa kutokana na hayo, sisi NCCR Mageuzi tunampongeza rais kwa kusikia kilio cha wananchi, na ni jambo la muhimu na la muhimu sana katika uongozi kwamba lazima kusikiliza wale unaowaongoza. Sasa waziri wa fedha ametuambia rais ametoa maagizo kupitia upya jambo hili. Yaani wale wanaotegemea kwamba rais atatoa kauli tu kwamba ondoeni tozo ni jambo lisilowezekana, kwa sababu zipo kwa mujibu wa sheria ya bunge. Kwa lazima rais afuate ule utaratibu unaotakiwa wa kuondosha sheria. Sasa rais anaposema wizara iangalie na ipitie upya, ni sawa sana kusema kwamba waziri sasa aanzishe mchakato wa hiyo sheria ambayo ilileta hizi tozo, ili kuangalia namna bora ya kuweza kuzishughulikia. Sasa sisi NCCR Mageuzi tunasema rais amefanya jambo lililo sawasawa, jambo alilotakiwa kufanya kama kiongozi, kama mkuu wa nchi. Jambo hili ni jambo zuri na tunalipongeza. Sasa kutokana na hayo tunaiangalia sasa Wizara ya Fedha na tunaiomba Wizara ya Fedha, maana sisi hatuwezi kuiagiza, hatuna mamlaka hiyo. Tunaiomba Wizara ya Fedha katika vikao hivi vinavyoendelea vya bunge, manake bunge sasa tayari vikao vimeshaanza kwa kamati mbalimbali za bunge kuanza kujadili mambo mbalimbali. Sasa sisi tunaiomba Wizara ya Fedha, agizo la rais ihakikishe limetekelezwa ili kuondoa hiki kilio katika jamii.
Na uwezekano upo pale bungeni. Mimi nimekaa, kuna kamati ya bajeti ya bunge, na nina bahati ile kamati ilipoanzishwa na mzee Chenge, mimi ni katika wajumbe wa mwanzo kabisa ambao tulikuwa tunaratibu uanzishwaji wa ile kamati. Sasa kamati ya bajeti, ili mradi wameshamsikia rais akiagiza kwamba hili jambo litizamwe, kamati ya bajeti ya bunge ikishirikiana na Wizara ya Fedha wahakikishe wametekeleza hili agizo la rais, ili kuondoa lawama ambazo rais anaweza akawa anatupiwa katika jambo ambalo tayari ameshachukua hatua. Manake tukiendelea kujadili tu hivi, yani ni kama tunayumbisha mjadala, tunabadilisha goli. Agizo limeshatolewa. Kwa hiyo waziri wa fedha ndugu yetu Mwigulu katika bunge hili, kwa sababu jambo hili sio jambo la kusubiri tena, linaumiza watu. Kwa hiyo katika bunge hili linaloendelea, ahakikishe kwa kushirikiana na kamati ya bajeti basi wametekeleza jambo hili. Na namna ya kutekeleza, tumeshuhudia bungeni pale mara nyingi sheria zikipelekwa kwa utaratibu wa hati ya dharura. Basi katika jambo hili vile vile hati ya dharura ipelekwe bungeni ili hii sheria irekebishwe. Na ni utaratibu wa bunge kuwa na mini budget. Yani budget ile inaposomwa, inapopitishwa ni kwa ajili ya mwaka mzima wa fedha. Lakini bajeti inaweza ikajadiliwa katika vipindi vinne vya mwaka, quarterly. Baada ya miezi mitatu bunge linaweza likapitia upya bajeti yake, likaangalia matumizi ya ile miezi mitatu na kufanya marekebisho. Sasa sisi NCCR Mageuzi tunaiomba Wizara ya Fedha ipeleke mini budget bungeni, na inawezekana katika bunge hili, ili finance bill irekebishwe. Swala hili la tozo ambazo zinawatesa wananchi, wafanyakazi, wakulima na kadhalika, lifanyiwe kazi ili ahueni iweze kuondoka. Na vile vile wakipeleka mini budget, manake watapeleka na mapendekezo ya kuziba lile ombwe ambalo litakuwa limetokea kutokana na nakisi ambayo itakuwa imezalishwa na hizi tozo au itakayozalishwa na baada ya tozo kuondolewa. Kwa hiyo kamati ya bunge, wizara na kadhalika wakifanya hivyo ni kwamba tutaisaidia nchi. Bajeti haitayumba kwa sababu mini bajeti itaileta tena kwa namna ambavyo itatekelezwa kwa mwaka mzima wa fedha. Na katika kipindi hicho basi watu wote ambao wana maoni na mapendekezo, manake kitu kinachotusumbua sisi katika nchi yetu ni kukosa vile vyanzo imara, vyanzo vya kutusaidia. Na ndio maana sisi pia NCCR tunapendekeza kwamba bajeti, kwa kuwa bajeti ya 23/24 imeshaanza kuandaliwa, ndio utaratibu. Yaani sasa hivi maandalizi ya bajeti ijayo yameshaanza. Sasa Wizara ya Fedha iondoe ule uhafidhina wa kufikiria kwamba wachumi wa wizara pekee ndio wana uwezo wa kukaa na kufikiria na kutafakari nini ambacho kichukuliwa kwenye bajeti na ni kodi zipi zichukuliwe kwenye bajeti. Ishirikishe sekta binafsi, ishirikishe hivi vikundi vya kijamii, hata taasisi za kidini, kwa sababu bajeti ni ya nchi, bajeti sio ya watu fulani, kikundi fulani pale wizarani. Kwa hiyo bajeti ya mwaka ujao itakapokuja Isije tena ikaja na malalamiko chungu nzima kwa wananchi, isije tena na swala la kuyumbisha bajeti na kadhalika. Kwa hivyo kwa kumalizia, NCCR Mageuzi tunawaomba wanachama wetu na wananchi na taasisi katika kipindi hiki wenye mawazo kama alivyosema waziri wasisite kuyapeleka. Tusilaumu tu wizara, waziri, wizara, waziri. Rais amekwisha sema kwamba amekwisha iagiza wizara iangalie namna ya kutoka hapa. Kwa hiyo yoyote, wachumi wa nchi hii wako wengi, wengine wako kwenye mitandao, wengine wako mitaani, wengine wako wapi, waandike mapendekezo wampelekee waziri au waipeleke bungeni katika kamati ya bajeti ya bunge ili tuweze kuondoka hapa. Kwa sababu mwisho wa siku, ndugu zangu, mwisho wa siku sisi ni Watanzania. Mwisho wa siku hii ni Tanzania, ni nchi yetu. Na mwisho wa siku sisi ni binadamu ambao uwezo unatofautiana. Kwa hiyo lazima tuwe tayari kushauri badala ya kila mara kuponda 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 kuponda. Tunaweza tukawa tunaponda tukawafanya wananchi wakachukua lile ambalo tumelitumia kuponda nalo, alafu matokeo yake wakapotea kwenye reli. Kwa hiyo tuwe na jambo la kushauri la muhimu sana ambalo litasaidia kutoka hapa. Na kwa kweli NCCR Mageuzi, narudia kusema, tunampongeza rais kwa kusikia kilio cha wananchi. Ameonyesha kwamba ni msikivu. Lakini vile vile tunamwambia waziri, tekeleza agizo la rais. Kwa sababu agizo la rais, sijui bwana. Sasa unapingaje agizo la rais? Unalipinga vipi? Sababu sisi wananchi tumemsikia rais wetu. Sasa kama hilo halitekelezwi, ina maana kwamba sasa hiyo ni jambo lingine. Lakini vile vile sisi tunasema haraka sana wizara iplan mini budget katika bunge hili. Ipeleke bajeti ndogo ambayo itaondoa finance bill, itairekebisha finance bill, iondoe hili swala la tozo, na ikiwezekana irekebishe sasa ule muundo wa bajeti ili kuhakikisha kwamba bajeti ya nchi haiyumbi na matokeo yake wananchi kuteseka.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.